Ebana Marioo, basi mambo yamefika tena kwenye shingo kabisa, ameshindwa kuvumilia. Ameandika kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino Kidd nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsupport. Ili swala nimelikalia kimya muda mrefu, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu afanye maisha yake na kuendelea kimziki, lakini ananizaraulisha na aonekane na matatizo na mimi. Kama mnakumbuka, itokea kuniongelea vibaya kwenye mitandao na mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao, kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi, yani zinazompelekea yeye mwenyewe kuniongelea mimi hapa vibaya, au anataka kunilipiza kisasi, yani ubaya pamoja na mazuri yote aliwahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo maiki na kamera zote, awaeleze nini kibaya niliowahi kumfanyia na waruhusu. Hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu, ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tu yaliwahi kusikika akisema kwamba kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa katika mafanikio yake. Yaani mumuulize, naomba mumuulize, nimewaruhusu. Yaani bado Marioo anazidi kuinsisti waandishi wa habari wamuulize Chino Kidd nini ambacho kwenye historia yake ambacho alimkosea, na kama alimkosea basi awaambie sababu ya yeye hapo kumchukia Omari, yani kumchukia yeye Marioo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Tusubirie comment na tusubirie nini ambacho Chino Kidd atakisema. Bye bye for now.